Sasa mama baada ya kutajiwa na wakili kwamba anaweza kumwandikia rufaa, lakini rufaa haimaanishi kwamba ataachiwa moja kwa moja.
Mm.
Hapana, kama amefungwa kwa kuonewa, yani mahakama ilifanya makosa kumtia hatiani, anaweza akawa yuko huru, tunaweza kumwandikia rufaa na akaachiwa.
Mm.
Lakini endapo amefungwa kisheria, basi atabaki kubaki gerezani na gharama ya rufaa ni shilingi milioni 4 hadi milioni 5.
Mm. Mm.
Sasa mama baada ya kumsikia wakili anasema kile kitu cha milioni 4 milioni 5, yeye paka anafikia umri wake yule pale, mimi na kutuzaa watoto wake wote paka mimi naenda gerezani aje kushika hiyo milioni 5. Na hata nyumba anayokaa haijafikia, ni nyumba za udongo zile za vijijini, juu makuti chini udongo, haijafikia.
Mm.
Mama pale sasa akabaki tu na huruma tu ya kama mzazi mwingine kampoteza mtoto wake, lakini uwezo wa kunigharamia kuniandikia rufaa ana tena mamangu.
Hana. Mm.
Sasa wakati pale tunaongea gerezani hivi, mimi mama ananisimulia vile, na mimi nilikuwa najua mamangu kweli hana uwezo, makata mwenyewe nishai kuuliza kule kule gerezani kule, nikawa najua, yani mimi nimeanza kujua kabla ya mama yeye. Nikamwambia sawa mama, mimi nimekuelewa na mimi najua wewe huna uwezo, lakini tazidi kuomba Mungu, tutapata tu msaada tu, anaweza kupata hata msamaha wa rais, yote Mungu atapanga. Kama Mungu mwenyewe kapanga, ndio maisha yangu yaje kuwa mwisho wake nije kumalizia kwa gerezani, basi vyovyote itavyokuwa vile ndio itakuwa hivyo hivyo tu mama. Saa mama akakubali pale. Alikuwa siku hiyo alikuja aliniletea zawadi zawadi hivi, unajua kisha kwa gerezani kule ukifungwa mfungwa anakula chakula cha gereza.
Mm.
Yaani hata kama ukiwa na hela vipi huwezi kuchukua chakula ya nje. Bora miaka hii ya karibuni kuanzia 2020 kuja hapa sasa hivi ni magereza kuna maduka yao pale. We kama familia yako imekuja imekuletea hela, unaruhusiwa kuandikishiwa hela, upokee mkononi unaandikishiwa pale. Kama ukiwa unahitaji soda, labda mikate, unaagizia.
Mm.
Lakini chakula kama chakula utakula cha gerezani pale pale.
Mm.
Babusu yeye ndo ana kibali, anaweza kaomba kibali, akakataa kula cha gerezani, akala chakula cha uraiani mpaka pale akaunti yake itavoisha.
Mm. Atapofungwa.
Naweza kusema akaunti yake itavoisha au atapofungwa.
Mm.
Mimi nikapokea zawadi yote mama hapa, mama aliniletea tu matunda matunda kutoka kijijini pamoja na sabuni. Nikamuaga, maana amruhusiwi kusalimiana kufikia hata dakika 20. Imezidi dakika 5 10. Yaani pale ndo uko unaongea na familia yako. Nimemaliza kuongea mama. Mama sasa anatoka hivi, namuona kabisa sura yake imebadilika, anaanza kulia. Mama anatoka nje ya gereza anaanza kulia. Na mimi nilipomwona mama vile, na mimi pale na mimi nikawa naanza kulia vile vile, na mimi nikaanza kulia pale.
Unaingiwa na simanzi.
Sasa kama mama yangu tu yuko nje ananililia hivi. Najua kabisa alikuwa anahitaji anitume, anahitaji nimsaidie, na mimi niko gerezani hivi na kuwa nakulia gerezani hivi. Mama alivyoondoka ile, mimi nikarudi uwanja wa mpira pale na tunaangalia mpira, nikaa nimepanda juu ya mwarobaini. Kupanda juu ya mwarobaini, nikaangalia huku na huku, askari wako mbali, askari walikuwepo wako kwenye mesi ya chakula wanaokaa wafungwa. Pale Lilongwe kuna mesi namba 1 na namba 2, lakini ni ndefu sana zile mesi. Wamekaa wanaangalia TV hivi. Mimi nikaa nimepandia juu kule, nimepanda juu sasa nikaa najifikiria pale. Hivi mimi naweza nikarudi kweli uraiani? Na kama nitarudi sasa hivi umri niliokuwa nao sasa hivi na hiki kifungo, najua kabisa mi nikitoka huku natoka niko na miaka 40. Hivi miaka 40 mimi nitakwenda kufanya kitu gani kule nje kule? Nakwenda kukifanya nini nikiwa mimi na miaka 40? Na nakuwa nishakaa muda mwingi gerezani. Na hivi ni kweli naweza nikatoka kweli? Sasa nikawa najiuliza maswali mengi kule bila kupata majibu, lakini lengo langu kubwa kabisa Lilikuwa ni kutaka kujiua. Hilo ndio lengo langu kubwa kabisa, nilikuwa nataka nijiue tu, bora nijiue ili nikimbie adhabu ya gerezani ya kufanya kazi za bure bila malipo. Nikajiachia kule juu ya mwarobaini, nikaa nimefumba macho hivi, nimejiachia kinyume nyume hivi, nikaa nimefikia hiki na hapa kwenye kiuno hapa nimefikia chini.
Mwarobaini ulikuwa ni mrefu au ulikuwa ni mfupi kiasi?
Sio mrefu, ni mifupi tu. Mwarobaini kule gerezani kule ikishafikia tu ukubwa hivi inapunguzwa. Yaani ikifikia makamo hivi inapunguzwa kwa sababu ya usalama. Yaani ikae tu kwa ajili ya kivuli tu ndani, lakini sijifikii mikubwa. Nilivyojiachia nifika chini pale, mimi sikuwa na ufahamu, yani sikuelewa kitu gani, kujua kitu gani kwa kinaendelea pale. Nilikuja kupata ufahamu, lakini nilipoteza fahamu, kuja kuzinduka jioni nimejikuta nipo kwenye zahanati ya magereza. Kila ile nikijaribu kutaka kuinuka hivi, hii sehemu ni kama vile labda kuna kitu kimechomewa afu kimeunganishwa hapa, yani kwamba siwezi kukunja hivi, ni sehemu ilikuwa imevimba mgongo na kiuno hapa kwenye maunganishio hapa imevimba, na hapa kichwa kilikuwa kimevimba.
Ya mgongo. Mm.
Nikakaa pale, sikupelekwa kwenye mabweni, tukalala mule mule kwenye zahanati mule mule, kuna wafungwa wagonjwa wanakuwa wanafungiwa mule mule. Nikaa pale ndani ya siku mbili, akaja mkuu wa gereza, nikaona wapo nje wanaongea na dokta pale gerezani. Akamuuliza vipi hali ya huyo mfungwa? Akamwambia anaendelea vizuri, lakini uvimbe bado mkubwa katika kichwa pamoja na kiunoni. Hapa sema kiunoni ukimgusa hivi anapiga kelele, anaonekana kwamba ameumia sana. Sawa, mpaka nakuja kupata nafuu, kabla sijaanza hata kusema kukaa mimi mwenyewe, akaja mkuu wa gereza tena akaniuliza maswali, lengo lako lilikuwa ni nini mpaka kupanda juu mwarobaini na kujiangusha Yasini? Nikamwelezea, akasema kweli wewe hapa ndo mfungwa wa kwanza kufungwa. Makidogo kuna wafungwa akawaita pale, akanambia unamwona huyu mfungwa huyu, isome hii namba yake. Nikasoma namba pale, unakuta kuna baadhi ya wafungwa wameingia gerezani 87. Yaani kipindi hiko yuko Mzee Mwinyi.
Mm.
Wameingia gerezani yuko Mzee Mwinyi, Wamehukumiwa kunyongwa, wengine wamehukumiwa maisha, ni maisha yote yawe gerezani. Kule wenyewe wanaita life sentence.
Mm.
Unamwona huyo pale ndo ananionyesha pale, unamuona huyu kaingia 2001, unamuona huyu kaingia 2004, unamuona huyu ana miaka mingapi hapo? Nasoma hapa nakuta mtu ana miaka 20 yupo gerezani, mwingine na miaka 30 yupo gerezani. Unakuta mwingine anakuambia mimi nimeingia nikiwa na miaka 20, mpaka sasa hivi nimekaa miaka 30 mjuma, nina umri wa miaka 50. Yaani 30 nimekutia jela, 20 nimeishi nje. Mkuu wa gereza sasa ndo ananiambia vile, ananiambia mimi nakusubiri upate unafuu, sitakuacha hivi hivi, itakuwa ni fundisho kwa wengine, nikupeleke mahakamani. Nataka akanifungulia kesi tena, kesi nyingine ya kujaribu kujiua.
Mm.
Pale nilipokuwa naanza kupata unafuu, naanza kukaa mimi mwenyewe hivi, japo kwa sikai kwa muda mrefu nalala. Siku ile nikaitwa na askari wa mapokezi kwamba nikaandikwa maelezo kwa ajili ya kwenda mahakamani.
Mm.
Nikafikishwa mpaka pale, nikaandikwa maelezo, nikajitetea, lakini hawakunielewa. Wakanifikisha mahakamani, mahakama ya wilaya hapa ya Mtwara.
Mm.
Kisha mahakama ya wilaya ya Mtwara, nikafunguliwa kesi pale, jaribio la mauaji, ni jaribio la kutaka kujiua mimi mwenyewe. Nifunguliwa kesi, nimezuria kesi ile, mimi sikutaka mambo yawe mengi, nikamuelezea tu kweli yule mheshimiwa hakimu, nikamweleza jinsi ilivyokuwa, jinsi kwenye hatua tunazopitia, sina msaada wote wa kuandika rufaa wala msaada gani, na familia yangu yenyewe haina uwezo wote wa kuweza kunisaidia hata masuala ya rufaa.
Mm.
Na nikaamua tu ili niweze kupandia juu ya mwarobaini, basi nijiachie, ikiwezekana nife. Yule hakimu akaniambia nakuonya na sitaki nikuache hivi hivi, sitaki nikuache hivi hivi isije mkuu wa gereza akaona kama labda kuna rushwa labda imepita hapa. Hapana, kutokana wenyewe umekubali kosa Na sheria inasema mtuhumiwa akikubali kosa inabidi ahukumiwe. Nikahukumiwa mwaka mmoja gerezani. Akanambia huu mwaka mmoja kutokana na umeshafungwa miaka 30, huu mwaka mmoja inakuwa kitu cha kawaida tu, maana huu mwaka mmoja inatumika na miaka yako 30 inatumika, yote inakwenda sawa. Utaanza kumaliza mwaka mmoja, miaka 30 bado hujamaliza. Kaambia sawa. Mimi nikarudi gerezani nina vifungo viwili, cha miaka 30 natumia kumbaka bosi wangu na mwaka mmoja kutaka kujiua mimi mwenyewe.
Cha mwaka mmoja cha kujinyonga, kujiua.
Ehe. Kuli pale gerezani sasa nikawa niko mgonjwa tena, siwezi kwenda kufanya kazi za nje.
Mm.
Naishi pale, naishi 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 ndani pale. Nimeishi pale mpaka kufikia 2020 kuna rafiki yangu tena mwingine alitokeza pale. Yeye alikuwa alitoka gereza la Liwale akaitwa kule kwa ajili ya kusikiza rufaa.
Mm.
Sasa tukawa tumezoeana hivi kupiga story. Yeye baba yake ni mtu wa Liwale, mama yake ni mtu wa Kilwa. Yeye ni Matumbi. Sasa na mimi kumsimulia mimi mamangu ni mtu wa Kilwa, basi wote si wa pamoja, wote si ni mkoa mmoja, maana sisi tuko nje na mkoa wetu. Kule Mtwara sisi tuko Lindi.
Mm.
Wote sisi wilaya zetu zimekaribiana, wote tuko mkoa mmoja Lindi. Ikawa kama ni ndugu yangu, tupigia story, tunaendelea kuishi. Sasa nikaa nimeuguza ile matatizo yangu yale mpaka kufikia hatua ile ya kuweza kwenda kufanya kazi. Nilikuwa nimekaa ndani ya mwaka mzima sijawahi kufanya kazi, yaani sifanyi kazi ngumu kutoka 2020 nilivyoumia mpaka 2021. Niko sifanyi kazi ngumu yoyote ile. Sasa ile 2021 yani nilifikiria tena jaribio tena la kujiua tena vile vile, maanake nilihesabu pale nilivyoingia mahabusu mwezi wa 10 2015 mpaka 2021, miaka mingi imepita, alafu bado niko gerezani. Ilifikia hatua hata mamangu mzazi uwezo wa nauli kuja kuniangalia kule hana. Unakuta siku ya Jumapili tunakaa hivi, unasikia jina maana siku ya Jumapili ni siku mapumziko ya Jumamosi. Unafikiria hapa anaweza akaja kaka au mama. Maana ndo wao ndo ndugu wenyewe ndo wao tu, mama na kaka basi. Unakaa unatega sikio hivi labda utaitwa, unasikia tu wenzako tu wanaitwa tu, wanakuja ndugu zako kuja kuwasalimia, kuja kuwafariji pale. Wewe unakaa tu ndani ya mwaka mzima hata kuja hata mtu mmoja kuja kukufariji hakuna. Sasa nimekaa hivi nikasema mimi hivi hapa nitatoka kweli mimi?
Unatafakari yani.
Natafakari mimi mwenyewe nitatoka kweli mimi? Sasa waga nikijiuliza maswali mimi mwenyewe sipate jibu, basi kuna kitu kinanikaa hivi hapa. Sasa kile kitu kinitoke, lazima nikamshirikisha yule rafiki yangu yule. Na ndipo namshirikisha, namuita, maana jina lake Saidi Kaulu, bado hajatoka, mwakani ndo anatoka. Hata kuna t-shirt yangu moja hivi nimeandika jina lake, alinisaidia vitu vingi sana, hata kuwekaweka ule mchoro sawa wa ile rufaa yangu alinisaidia yeye.
Mm.
Sasa kwenye kumkumbuka sana, hata t-shirt yangu nimeweka jina lake. Nikamwambia hivi Kaulu, mimi kuna kitu kinanisibu hapa kaka. Naomba kitu gani mdogo wangu kikanizidi umri? Namsimulia pale, kisha msimulia basi muda mwingine na yeye ananipa tu ushauri wa kunifariji tu, utatoka bana, utatoka, rais anaweza akatusamee vile vile, utatoka usijali. Kumfariji tu japo ule ushauri yani sio 100% kama ni ukweli. Yani anaambia utatoka rais, utatoka.
Anakutia moyo tu yani.
Ile muda mimi nimekaa kwenye TV pale, anisimulia muda mimi nimekaa kwenye TV pale, nimemsikia rais anasema pale, anasema mwaka huu mwakani ataachia wafungwa zaidi ya 8,000. Wafungwa zaidi ya 8,000 ataachia, waliosingiziwa kesi za ubakaji wote wataachiwa. Wewe usikate tamaa, utatoka. Sawa. Sasa wakati ananiambia vile, mimi kichwani bado jambo langu bado halijatoka, lile la kujifikiria kutaka kujiua tena ile vile vile bado halijatoka. Ile nilivyokuwa naanza kufanya kazi sasa, natoka tunakwenda ofisi ya nini kufanya usafi kwa mkuu wa mkoa.
kwenye ikulu ndogo ya rais.
Mm.
Nenda pale, kipindi kile alikuwa jamaa mmoja hivi anatoka Kamanzi na alikuwa mkuu wa mkoa pale. Naenda pale kufanya usafi,